Na tukivuka hadi katika kaunti ya Kilifi ni kuwa visa vya ubakaji na ulawiti kwa watoto wenye umri mdogo katika kaunti hiyo vimeonekana kuongezeka haswa maeneo ya mashinani, huku waathiriwa wakisemekana kutoka katika familia maskini. Na kama mwanahabari wetu Kadzo Gunga anavyotuarifu, ni hali ambayo huenda ikachukua muda kupata suluhu ya kudumu, kwani wahusika wa vitendo hivyo ni jamaa kutoka familia zao, huku wengi wakiendelea kuathirika kiafya.
Hali ya upweke na huzuni ndiyo yatukaribisha katika kijiji hiki cha Jaribuni, kata ya Ganze. Boma hili linasikitishwa na kisa kilichomtokea binti yao mwenye umri wa miaka 13.
Sasa mtoto akamuuliza, utaniua kwa nini? Na mimi bado sijasema, uliniambia nisiseme na bado sijasema. Sasa hivi wasema utaniua, utaniua. Kwani umenisikia nimesema? Nasema sikusikia umesema, lakini ujue nitakuua kwa sababu kila wakati mimi nafanya kulazimisha. Ni kwa nini nikikwambia ufanye hivi huwezi kufanya mpaka nikulazimishe? Kwa hivyo ujue saa hii basi mwezi hautaisha, nitakuua.
Hali hii imekuwa ikiendelea kisiri tangu mwaka wa 2013 hadi hivi majuzi ambapo bintiye alimfichulia maadhila hayo yaliyokuwa yakitekelezwa na babake mdogo binti huyo. Familia nyingine inayoishi katika kata hiyo ya Ganze, kijana mwenye umri wa miaka 10 ambaye pia anaishi na ulemavu wa kiakili anadaiwa kulawitiwa na babake mdogo.
Alipotoka nje alikuwa suruali yake ameshikilia mkononi. Nikamuuliza watoka wapi kijana, na ninaita na kwa nguvu lakini mbona huitiki? Akanambia natoka hapa kwa Rajabu. Nilikuwa mwafanya nini hapo ndani? Akanambia alikuwa ananifanyia tabia mbaya.
Baada ya kutambua visa hivi, familia hizi mbili zilipiga ripoti kwa polisi na kupelekea kukamatwa kwa wahusika hao huku uchunguzi ukiendelezwa, ila hatua hiyo haikupokelewa vyema na jamaa zao.
Ile familia imenichukulia kwamba mimi nimefanya vibaya kumpeleka yeye ndani. Anasema ilikuwa ni tuje tuyazungumze huko nyumbani.
Chimera Mwachidudu ambaye ni mkurugenzi katika shirika la Action Aid kaunti ya Kilifi ananieleza ni kwa nini itakuwa vigumu kumaliza visa hivyo katika kaunti hiyo, hususan waathiriwa wakitoka katika familia maskini.
Wale wanaenda leo kutoa ushahidi, ukifika huko unaambiwa leo hakuna koti kwa sababu magistrate hayuko na hawakuambiwa na mapema. Mara kunakuwa na ubadilishaji wa magistrate pia nao. Sasa hiyo ndio imekuwa inachukua muda mrefu sana.
Mwachidudu ameeleza iwapo vituo vya polisi vitawekwa katika maeneo ya mashinani ambapo wananchi wataweza kupata huduma kwa urahisi na haraka, basi huenda visa hivyo vikapungua kwa asilimia kubwa.
Sehemu ya Magarini ni mbali sana kwenda kwa police station. Police station ni iende Adu ama Marereni na hakuna gari ya moja kwa moja. Sasa inamaanisha kwamba wanapanda kwenye pikipiki ili waende huko ili kuweza kushughulikiwa.
Kadzo Gunga, Pwani TV, habari za Mwambao katika kaunti ya Kilifi.